Aondoke.
Bana, tarehe 28 mtarudi rasmi mazoezini kama klabu ya Simba. Ni wazi mnamhitaji kocha mpya haraka sana, na dirisha la usajili ni hivi linakaribia karibia. Nini ambacho mnapendekeza kwenye hiki kipindi cha usajili na kumpata kocha mpya?
Mimi nafikiri kocha mpya akishatangazwa na kamati ya usajili wako kazini. Waende wakafanya usajili wa maana. Waende wakatuletea wachezaji wa maana. Japo sasa hivi wachezaji wengi wana mikataba, lakini kuna wengine ambao tayari timu zao hazikucheza mashindano ya klabu bingwa. Sawa sawa, kucheza mashindano ya klabu bingwa, wana wachezaji wazuri. Sawa sawa. Majicho yao yakaona wachezaji wa maana, wakiwasajili waje kutusaidia. Ukiangalia tuna mapigano makubwa hapa ya kwenda robo. Tuna mechi 4, tumefungwa mechi 2, hatuna point. Tunazitaka point 12 kwa uvumba na ubani, kwa jua na mvua, kwa jasho na damu. Hata imwagike damu, point 12 zipatikane, twende robo finali.
Kocha gani mnampendekeza Simba? Mnatamani kumuona kwenye
Kwa kocha kumuona bado, kwa sababu hatujaambiwa nani na nani waliota. Tulikuwa tunakuta tu Steve Barker, sijui Shakil, sijui yule kocha aliyofundisha Orlando akaenda Al Ahly, sijui yule kocha aliyofundisha si Wolfsburg huko na nini. Wao wenyewe ndani ya cabinet ndio wanaojua makocha gani walioleta CV. Sawa sawa. Nafikiri kabisa kwa uweledi mkubwa safari hii watatuletea kocha mkubwa na kocha mwenye uwezo, kocha mwenye mbinu za kucheza mechi. Watuletee kocha mwenye mbinu za kucheza mechi, hata kama umefungwa aweze kubadilisha matokeo.
Sahihi. Kwa upande wa wachezaji dirisha ni hili la usajili. Mnaona timu yenu ina mapungufu?
Mapungufu yapo. Mapungufu yapo. Angalia, tuna ugonjwa wa kufunga. Tuna ugonjwa
Kwamba maseka watoshi, si ndio hivyo?
wa kufunga. Sawa sawa.
Au shida?
Mastreka tuliokuwa nao, matatizo ni yale yale. Sawa, unakuta Mukwala mipira mingi anayoipata ya kufunga magoli yote anakosa. Na yeye ndio striker. Sawa sawa. Unamkuta huyu Mutale mipira mingi anayopata golini tunafika, nafasi za kufunga lakini hatawafungi. Sasa ima shida ni wao wenyewe, ima shida ni wao wamejiingiza kwenye siasa za ugomvi wa viongozi. Sawa sawa. Ugomvi wa viongozi na mwekezaji, ugomvi wa viongozi na wanachama. Wakati wao walitakiwa kuja kufanya kazi.
Unavyoangalia pale kwa wachezaji wako, eneo gani unasema kwamba linapaswa kuboreshwa?
Maeneo yapo kama manne.
Kama
Maeneo yapo kama manne. Sawa sawa.
eneo la kwanza.
Tuna eneo la kwanza la beki ya kushoto, bado beki tuliomsajili Mligo sio mzoefu. Tunatakiwa tulete mtu wa kwenda kufanya kazi kweli kweli wakati Mligo akiendelea kujifunza vitu. Sawa sawa. Tunataka tulete beki wa katikati. Chamou Karaboue bado hatoshi. Na ukiangalia mabeki Lushaina, Abdurahman Hamza wako majeruhi. Wako majeruhi. Tunataka kumleta beki wa kati. Awe beki stili, beki katili. Sawa sawa, beki wa kuogopeka na maforward. Tunataka tulete midfield holder midfield. Sawa, anakaba na kusukuma mashambulizi kwa wakati mmoja. Ushaelewa? Viungo tuliokuwa nao wote kama wanacheza nafasi moja. Kwa sababu ukimwangalia Yusuf Kagoma muda mwingi anakuwa sana chini. Hapandishi timu. Sawa. Ukimwangalia Hassan Kante, kweli Hassan Kante ni mzuri, lakini kwa sababu alitoka majeruhi bado hajakaa sawa. Unakuta ile speed yake haiko sawa. Kwa hiyo tunahitaji kuleta mtu ambaye yuko wa kukimbia, wa kuichangamsha timu. Tunataka tulete namba 10. Sawa? Namba 10 huyu wa kusimama nyuma ambaye yuko faster. Na tunataka tulete namba 9 ambaye akipata nafasi mbili, moja lazima aitendee haki.
Mnamhitaji Okelo?
Moja lazima aitendee haki.
Mnamhitaji Okelo?
Akija Okello, kwa sababu Okello tumemuona, hatuna shida. Tunajua ataisaidia Simba. Hatuna shida. Okello kwa sababu tumemuona kwenye mashindano yale. Ni mchezaji kweli kweli. Ya Okello ni mchezaji kweli kweli, hakuna shida.
Kwa upande wa Engineer Hersi kwenye ile ambalo amelifanya, nyinyi mashabiki wa Simba mnasemaje kwenda FIFA kule na kuzungumza kuhusiana na changamoto ambazo wanapitia viongozi kwa upande wa klabu?
Kila siku mimi huwa nawaambia watu Yanga kuna viongozi. Yanga kuna wababaishaji. Sawa sawa, umejaa uhuni tu. Engineer Hersi kila siku tunamlalamikia. Lakini hajifundishi, habadiliki. Habadiliki. Tumeshamlalamikia sana, karibu ni mwaka wa 3 tunamlalamikia. Habadiliki. Yeye anafikiri pengine kuipandisha Yanga kuiharibia Simba, lakini Simba hataweza kitu hicho. Hataweza. Mpaka anakwenda kabrini ataiacha Simba inazidi kupata maendeleo. Sawa sawa, kwa sababu yeye anasema ndio rais wa vilabu Afrika. Kwenda kuzungumza vitu vya kishamba kama vile kwenye FIFA, huo ni ushamba. Inahusiana nini?
Changamoto ambazo mnapitia nyinyi hamkupendezwa nacho kwani?
Hatukupenda kwa sababu unazungumza Yanga wana changamoto, Magoma na barua ya mahakama. Mbona hakuzungumza kwamba viongozi wa Yanga, Yanga imenyang'anywa timu iko chini ya Magoma kisheria?
Mbona hakulizungumza leo? Hakulizungumza FIFA kwamba Yanga kiongozi Magoma sio yeye. Kiongozi Magoma na ana barua ya mahakama iliyompa kuiongoza Yanga, kuichukua Yanga yake. Mbona ile hakulizungumza? Yeye anakwenda kulizungumzia Simba. Mimi nilitegemea kiongozi aliye bora angekwenda FIFA kuzungumzia matatizo au kudumaa kwa mpira Afrika. Kwa nini kila siku vilabu vinavyochukua klabu bingwa ni vile vile tu vya kaskazini? Sawa sawa. Ama kuna madudu yanayofanywa kati ya viongozi wa kaskazini na marefari wanaotoka kaskazini. Sawa, kuwahujumu watu wa Afrika Mashariki na Kati. Sawa sawa. Kwa mfano, yeye Yanga alizulumiwa goli na Mamelodi. Sawa sawa. Simba amefanyia firigisu hapa. Sawa. Firigisu nyingi zimefanywa mchezo wa Berkane ili asifungwe. Umeshaelewa? Angezungumzia vitu hivyo, mimi ningemwona ni kiongozi, sio kwenda kuzungumzia matatizo ya Simba. Kwa sababu kuizungumzia matatizo ya Simba, sasa kuwazungumzia Simba FIFA watatufanya nini sisi? Haya ni matatizo ya ndani, na matatizo ya ndani kwenye vilabu vyote duniani. Hata Barcelona ishatokea. Real Madrid yalitokea, alipotoka Perez wakati fulani, Real Madrid iliyumba. Sio kwamba Kofi Latino hajui matatizo ya migongano ya ndani ya klabu. Haya yatamalizwa na klabu yenyewe. Yeye kama angekuwa ni kiongozi bora, kama alikuwa anataka pengine migogoro ya watani zake iishe, basi angekaa na TFF, angekaa na baraza la michezo, angekaa na wizara ya michezo. Sawa sawa, kuwaita viongozi wa Simba ili kupunguza migongano, sio kwenda kuzungumza kule. Sasa imemsaidia nini? Makoni sasa na umbea tu. Ule ni umbea.
Alofanya yeye.
Ule ni umbea. Mwanamume hawi mbea. Mwanamume hawi mbea. Watoto wa kike ndio wanakuwa mbea. Tunashangaa msomi kama yule anakuwa mbea. Ule ni umbea aliopeleka kule.
Bwana, tumalizie na hili. Yeah. Taarifa zinasema umegoma kusalimiana na mwenyekiti.
Kaka, hizi taarifa hata mimi niweze sikia. Juzi kwanza nilikuwa msikitini kweli, msikitini hapo Ali Hekima saa 2 usiku nimeswali pale. Swala ya jamaa imeisha, natoka. Pale pana milango hii miwili ya kioo. Kuna mlango ambao mlango mmoja unatoka nyuma, una milango ya kioo. Sasa wakati natoka mimi ili na ili, kwa sababu wengine walikuwa wanaingia, wamechelewa jamaa. Tunapishana pale. Sikuwa na mawazo wala sikufikiria kama napishana na Mangungu, na wala sikumuona na wala sikusikia sauti yake. Kwa nini nisiitikie sauti yake, nisiitikie salamu yake? Au kwa nini nisalimiane naye? Sawa sawa. Haya mambo ya mpira tabakia mambo ya mpira, mambo ya kukosoa uongozi wake tabakia vile vile, lakini sio kusalimiana. Kusalimiana tutasalimiana, kuzikana tutazikana. Kutazama kuna watu walikuwa nyuma yangu ndio waliona lile tukio. Wakawa wananiambia vipi? Mbona imekwisha kuwa shida hii? Nikamwambia shida nini? Mimi nakwenda kuchukua viatu. Ndio wananiambia mwenyekiti wako kapale wakati unatoka kakusalimia wewe hujaitikia. Nikamwambia hapana, sijamuona. Nikamwambia sikumuona kabisa na wala sikusikia sauti yake. Lakini kama ningemuona pengine kama ningemwanza kumsalimia. Hatujafikia watu Waislamu, hatujafikia hatua hiyo. Kwa hiyo niseme tu mimi sikumuona wala mawazo yangu hayakufikiria kabisa kwamba kwa wakati kukutana pale mlangoni. Sikufanya kusudi kwenye hilo. Sikufanya kusudi kwenye hilo. Kwa hiyo watu waache uvumi. Na jana nilipofika hapa nimekuta uvumi umeenea sana kwamba Malinyi umekataa kusalimiana na mwenyekiti, mnaendelea kuweka bifu hata mitaani, lakini sina bifu hiyo.
Kelele nyingi. Bana mzee Malinyi, tumezungumza mengi sana ya kimichezo. Mimi nikushukuru sana. Next time nitakuja kuyachakata na kuyachagiza mengi sana ya kimichezo. Shukrani sana.
Asante sana.